Serikali imewasilisha bungeni muswada wa sheria ya upatikanaji wa taarifa ukiwa na lengo la kuwezesha utoaji wa taarifa katika mamlaka mbalimbali usiwe ni wa hiari bali utekelezwe kwa mujibu wa sheria. Kuringe Mongi anaarifu zaidi kutoka Dodoma.
Akiwasilisha muswada huo bungeni mjini Dodoma na kusomwa kwa mara ya pili, Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Harrison Mwakyembe alisema
Sheria mpya itampa mathalan diwani, mwenyekiti au mtendaji wa kijiji na mwananchi wa kawaida nguvu ya kisheria kudai BOQ au nyaraka zenye maelezo ya ujenzi wa barabara inayopita kijijini au kwenye kata yake, nyaraka za ujenzi wa zahanati au kituo cha afya kijijini kwake na kadhalika, ili kujiridhisha na thamani ya pesa ya kazi inayofanyika.
Nayo kamati ya Bunge ya Katiba Sheria kupitia kwa mwenyekiti wake Bwana Mohamed Mchengerwa imetoa ushauri na mapendekezo kadhaa juu ya mswada huo, likiwemo suala la adhabu kwa watakaokiuka sheria hiyo.
Kwa msingi huu, kamati inapendekeza kuwa isipokuwa kwa makosa yanayohusu usalama wa taifa na uhujumu uchumi ambayo adhabu yake ni miaka isiyopungua 15 na isiyozidi miaka 20, makosa mengine yote chini ya ibara hiyo, ibara ya 6 ya muswada, yawe ni adhabu ya kifungo kisichopungua miaka 3 na kisichozidi miaka 5.
Kwa upande wake, kambi ya upinzani bungeni kupitia kwa msemaji wake mbunge wa Temeke Bwana Abdalla Mtolea imependekeza kufutwa kwa kifungu cha 6 kwa kuwa kinalenga kuminya uhuru wa taarifa, huku mbunge wa viti maalum Chadema Ruth Mollel akitaka kutolewa kwa tafsiri ya usalama wa taifa kupitia sheria hiyo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ni maoni na mapendekezo ya kambi rasmi ya upinzani kuwa kifungu cha 6 chote cha muswada huu kikipitishwa na bunge lako tukufu kitakuwa ni kaburi la kudumu la kuzika haki ya kupata taarifa.
Kama hii national security tunge interpret, maanake sijaiona, nimeangalia kwenye interpretation haipo, kwa sababu tunataka tujue kusudi isiwe ni kichaka cha kuzuia information zitafutwe na kuibuliwa, na tukubaliane kwamba information inapoibuliwa ndio inaleta maendeleo, ndio inaongeza spidi ya maendeleo katika taifa lolote.
Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.